Juma, hatimaye limetimia.
Ah, kabisa.
Unajisikiaje kama mjomba?
I'm so happy kwa kweli, nimefurahi. Bado safari ni ndefu, yani mpaka litimie, ina maana mpaka avuke hii hatua kubwa zaidi. Hili lingine ni ya kawaida. Hapa sasa hivi tumuombee dua Watanzania wote kwa sababu wanaenda kwenye hatua kubwa. Tumuombee Mwenyezi Mungu amvushe salama, amwepushe na mengine mabaya yote.
Ulikuwa unajua ni mtoto gani kabla hawajaja kureveal leo?
Nilikuwa nafahamu.
Okay.
Nilikuwa nafahamu ila yeye hakuwa afahamu kwa sababu mama yake alikuwa anajua afu akaficha.
Wewe kama mjomba ulikuwa
Kwa hiyo mimi na mama yake tulikuwa tunajua, yeye alikuwa ajui.
Okay, na ulikuwa unatamani tumpate binti?
Japo yeye binafsi alikuwa anataka mtoto wa kiume.
Okay.
Marioo alikuwa anataka mtoto wa kike. Kwa hiyo mimi nilikuwa natamani mtoto wa kike. Kwa hiyo nilivyoona vile nilifurahi sana.
Okay.
Okay, mimi nataka tuzungumzie zawadi ambayo watu wengi imewavunja yale ambayo walikuwa wanazungumza way back kwamba huenda Marioo asingeweza kumpatia zawadi kubwa. Ni gari ya thamani sana ile Juma. Nadhani wewe mwenyewe unali appreciate hilo. Au unahisi Marioo aliona nini pia kumsaidia pia kwenye kipindi hichi ambacho mke wake anaenda kujifungua?
Kila siku nasemaga Marioo anampenda sana Paula. Yaani unajua kuna yale mapenzi ya kuigiza na mapenzi lile. Marioo anampenda Paula na Paula anampenda sana Marioo. Yaani ukisubutu kumuongelea vibaya Marioo kwa Paula, basi jua unarudisha muda huo. Yaani anakurudisha. Na password za Instagram zote za Paula anazo Marioo.
Kwa DM anazisoma.
Anasoma zote na muda mwingine yeye ndo anajibugi.
Wacha.
Ukiona tu kuna mimi najuaga, nikionaga mwandiko tofauti, najua huyu Marioo. Yaani najua mwandiko wa Marioo na ujua wa Paula na najua kuna spelling fulani hivi Marioo anachanganyaga na mix.
Unaujuaje? Unaujuaje?
Kwa hiyo nauoga nafahamu huyu ni Marioo, alafu anaachaga sana space. Kwa hiyo rahisi kugundua.
Okay, Juma, mimi nataka tuzungumzie hapa. Unawaambia nini wale ma ex wa Paula, kwa sababu tunaona pia Rayvanny huko alipo habari anayo kwamba bwana mkubwa Marioo ameamua kuonyesha kabisa amemaliza kila kitu.
Jamani, yaliyoisha yameisha. Ex naye ana mtu wake asharudiana naye. Kwa hiyo sasa hivi ni Paula na Marioo. Mimi tuwaombee heri, tuwafunge ndoa basi.
Okay. Ambao unaiwishi iwe lini sasa baada ya kujifungua au?
Mimi natamani kabla hawajifungua, kwa sababu mtoto awe ndani ya ndoa. Natamani sana iwe hivyo. Lakini kama wao maana siwezi kuwapangia wao watakavyojipanga, harusi si jambo dogo. Alafu kizingatia wao wote ni ndoa zao za kwanza. Lazima hawezi kufanya kinyonge, lazima dunia itikisike kwanza. Kwa hiyo inshallah hata kama sio ndani ya mwaka huu, basi hata mwanzoni mwa mwaka unaofuata wafunge ndoa.
Sawa, moja.
Waliokuwa wakizungumza katika mitandao wakiwapa muda, wakiwapa wiki, una lipi la kuzungumza? Wengine walisema hata mwaka wamalizi.
Maneno ya mkosaji. Unajua sisi wa Tanzania baadhi yetu tunapenda maisha ya kukremisha. Tunatakaga tunayemtaka sisi ndio awe na huyo huyo, hata kama anampiga, anamtoa chongo, basi tunamng'ang'ania huyo huyo ndio awe naye. Hapana, kumbe usimzanie mtu, usimdharau mtu usimjua. Wengi wanawaangalia watu mitandaoni wanawadharau. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Marioo watu walikuwa wanamdharau, ana hela, sio anafanya nini? Kwa sababu alikuwa hapendi maisha ya show off. Alikuwa mambo yake anafanya kimya kimya, lakini sasa hivi kawadhihirisha. Wote wamerudi upande wa Marioo. Mnapendezana, sijui wazuri, kapo bora, wakati mwanzoni walikuwa wanaipinga, wanaikana, wanaisigina. Kwa hiyo sisi ni wanafiki wa Tanzania. Kwa hiyo tuishi hivyo kinafiki nafiki. Ukiishi na mnafiki, we muangalie alafu we piga kwa vitendo, mchome kwa vitendo mpaka akae sawa.
Kuna watu ambao walikuwa wanasema kama wamemnyonya fulani hivi Marioo kwa sababu baadhi ya matukio, baadhi ya vitu Marioo alikuwa avifanya, kwa wanasema kwamba wamemnyonya kifedha, amefilisika.
Kumnyonya vipi?
Kuna wengine walikuwa wanazungumza.
Ndio maneno sasa. Angefisa kama angemnunulia Benz hiyo. Angemnunulia Benz, unajua thamani yake shilingi ngapi? Angemnunulia mtu. Kwa hiyo mtu aliyefilisika si unamjua? Choka mbaya. Umeelewa vizuri? Na hata angefilisika, nakwambia ni ukweli, Paula amempenda Marioo. Angetoa hela yake benki angempa bwana yake. Mimi ninavyomjua Paula, Paula akipenda, Paula sio mlukaji. Akipenda amependa, anapenda kutulaga na mtu mmoja tu. Umeona, sema ndio vijana ume nao miguu bembe haieleweki. Lakini huyu inshallah naombea dua waoane. Wasichanganye changanye watoto. Unajua kuchanganya watoto, sijui baba tofauti au mama tofauti haipendezi. Wazae, wazae mpaka wazeeke wote.
Kwanza wadogo wameendana, Wambea hatuwezi hata kuongea umeoa lishangazi, sijui wewe mjomba, wote wameendana, vimo vyao sawa, kwa hiyo wanakuwa wote kwa pamoja.
Okay, moja ya kitu ambacho nataka nikizungumza na wewe Juma, jana ulikuwepo pale kwenye show kubwa kabisa ya Diamondplatnumz. Natoka kidogo kwenye issue ya Marioo na Paula hapa kwa sababu wewe ni mwanafamilia wa Wasafi. Nataka tuzungumzie event ambayo imefanyika jana, nasema imeweza kuvunja record kabisa Tanga. Ukiwa kama mwanafamilia, tuizungumzie kidogo kwa ufupi show ya jana Diamondplatnumz pale.
Ilikuwa show poa. Ilikuwa ni show ya Mheshimiwa Juma Aweso, amefurahi kwa kile ambacho kimeenda kufanyikwa kule Tanga. So tumwombe heri kwa sababu ni kipenzi cha watu mheshimiwa, na Diamond ni mtu wa mchapakazi, waga akisimama jukwani masaa yake matatu ashuke, yani mpaka siku tunasemaga huyu atakuja kudondoka. Yani anaonaga mashabiki kama hawajaridhika, yani nyie mnayemtazama ndio mnachoka kumtazama. Kwa hiyo yani Diamond kuhusu show unavyomtarajia anaingia hivi, kumbe anaweza akaja akaingia tofauti. Ya, iko hivyo.
Okay, pia jana katika hiyo show kuna clip ambayo imetembea sana katika mitandao, Diamond akimuomba naye Zuchu amzalie, lakini Zuchu naye akamjibu utanioa. Hadi akawa anaambia mashabiki waimbe ile nioe. Wewe unalichukuliaje kama mbea?
Kama Mbeya mimi naliona sawa kwa sababu swali mwenzake jibu. Kwa hiyo yeye kaomba kuoa, yeye kaomba amzalie, na yeye kaomba tena, alichokiomba Zuchu ndo kakiomba kikubwa zaidi. Hataki kuzini, anataka ndoa, astiriki, akae ndani, awe mke wa halali. Kwa hiyo nioe kwanza, baadaye watoto watafuata, maana baada ya ndoa ni watoto. Kwa hiyo hapo mwenye mjukumu kubwa ndugu yangu Diamond anabidi aanze yeye.
Kwa Diamond yeye anatakiwa anze.
Yeye ndo anatakiwa aanze ndoa, hawezi kuzanja ndoa. Anatakiwa aanze yeye Diamond, afu ndoa mtoto atafuata huko ndani inshallah ndani ya ndoa.
Okay, Juma bwana, mimi kwenye comment nyingi ambazo napita kwenye mitandao ya kijamii watu wanamshutumu sana Ali jinsi anavyotambulisha watangazaji wake, na watu wameenda mbali zaidi wakaiangalia mpaka maiki ya mtangazaji ambaye alikuwa ameishika kutoka kwa Haji Manara ambaye amewekwa signing Clouds FM. Wanasema mpaka maiki anatumia Salomon kwamba ni maiki ya bei cheap sana. Ali ameshindwa hata kununua maiki ya bei, watu wameenda mbali zaidi.
No.
Nataka nipate comment yako pia.
Sina experience sana na biashara za media, ila nina uzoefu kwa sababu naona ndugu yangu yupo na anafanya hizo kazi. Unajua kila mtu anajikuna pale anapoweza. Tusifosi mtu kujikuna sehemu ambayo mkono haufiki. Jamani, tutakuja kuangushana tukupeana vilema. Umenielewa? Ameanza, amethubutu, ameingia. Ndio kwanza hata mwezi hajamaliza, bado haipo hewani, hawajaanza hata kazi. Kwa hiyo ni mapema sana kujudge kwa kile ambacho labda Ali sijui mic imekuwa mbovu, mic imekuwa sijui nini. Hapana. Hakuna mtu anayeanza huyo kaanza, alafu wale wanaoanza wale lazima mwisho wanakuwaga mbaya. Tumpe muda. Ikishafika katikati hata miaka mitatu tuone labda likimshinda ndo tuongee, lakini kwa sasa hivi amethubutu, acha tuone mbio zake zitafikia wapi. Kuhusu Mike sio kigezo, labda kazima online atambulishe na alikuwa safarini. Kwa hiyo tusimkatishe tamaa. Waambie, unajua kuna vitu vingine tuongee, tusiongee mradi tunaongea. Tusikatishane tamaa. Mtu anapothubutu basi mpeni moyo afanye.
Juma, kwa ukubwa wa Ali kweli anashindwa kununua maiki ya 300,000?
Bado unajua media inatakiwa uwekezaji. Media inatakiwa pesa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tumpe muda. Wewe 300,000 unaiona ndogo, labda kwake katika vitu alivyonunua labda vyote vile hela yake imeisha benki. Wewe kwako unaona ndogo, lakini kwake ni nyingi. You never know. Hivyo kwa tumpe muda, tusimkatishe tamaa, tumpe muda.
Tumpe muda.
Mimi sasa hivi yani kama Mbeya siwezi kucomment sasa hivi mpaka ifike miaka mitatu inshallah Mungu akiniweka hai. Kwa sababu ushindani ni mkubwa. Kuna Wasafi, kuna EFM, kuna Clouds na wao wamekuja sasa hivi, ndio hizo ndio media ambazo wengi wanazitolea macho. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo atakayeshindwa kijiti kikimshinda, ndio tutakaa sisi wachekaji tupo, tutaendelea kucheka kuburudika.
Okay, utakuwa uko radhi Alikiba yeye akuajiri kwenye kwenda Crown?
Kutoka Wasafi ni ngumu kwa sababu ni familia, ni nyumbani kabisa. Yaani siwezi kuacha kwangu kubomoke nikatengeneze kwa mwenzangu.
Kwa thamani yoyote.
Ni ngumu. Siwezi kutoka. Yaani mimi nimeridhia kwa sababu nyie bila Diamond nyie msingenifanyia interview. Ni unafiki wa hali ya juu. Yaani siwezi. Naridhika na kile ambacho nakipata kwa Diamond.
Swali la mwisho, ukiwa kama mjomba, tumeona baba pale amesisitiza sana swala la ndoa. Ukiwa kama mjomba, ndoa tunatarajia hivi karibuni?
Tunayo hatuna?
And ndoa ipo.
Tunayo tuna?
Ndoa ipo kwa kudra za Mwenyezi Mungu inshallah, kama wenyewe wawili Wameridhia kutaka kufunga ndoa, hata mzazi akisema nini watoto watafunga ndoa tu hata kwa siri, umeelewa? Kwa hiyo mimi nawaombea heri na ndio tunalolitaka pia. Hakuna mtu anayependa watu wazini tu pasipokuwa na kuhalalisha wala malaika wa heri ndani ya nyumba watembee, waingie, wakutoke, wawabariki, ndio tunachokitaka. Lakini mengine matayasali jamani. Tunaomba, hamna mtu asiyetaka ndoa. Wote hata nyinyi hapa waandishi wa habari na imani mnataka ndoa, mvae suti muone Marioo na Paula wameoana. Ndio ninaloliomba.
Watu wamejiuliza sana kumuona leo baba P-Funk, watu wamemzoea ni mtu mkali mkali, lakini amefika ametoa baraka pale na amezungumza mengi mazuri sana kuwatakia heri pia.
Na
Ukiwa kama mjomba, comment ya baba pale una neno gani?
kwanza leo P-Funk kuonekana kwa mara ya kwanza kabisa.
Na yuko happy.
Yes, amekuja na familia yake.
Kwanza sio, yani P-Funk alijua muda mrefu. Alijua muda mrefu kama mwanae anaishi na Marioo, anajua muda mrefu.
So Marioo alienda kujitambulisha haraka.
Alienda kujitambulisha Arusha. By the way sasa hivi anakaa Arusha P-Funk. Kwa hiyo anajua walienda na siku ya ujauzito, alipopata ujauzito, Kajala na mwanae walifunga safari, familia walienda kumwambia bwana mtoto amekuwa sasa hivi ni mjamzito. Alilipokea na mliona picha walipiga baba na mwana. So ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo kuja kwa baba mtu ilikuwa lazima aje kwa sababu ni mwanae, ni damu yake, na yule ni mtoto wa kike. Kwa hiyo alisema hata yeye aseme akatai sasa hivi ndio mimba ishaingia, atafanya nini? Ataenda kumchomoa? Hawezi, inabidi akubali. Na hata akikataa leo, huko mbeleni atashika tu ujauzito, ni mtoto wa kike. Atakuwa na mwenzake. Kwa hiyo ni yale yale, bora kakubali mapema.
Moja upendo bwana ametoa zawadi ya kiwanja, lakini pia amesema atamjengea mjukuu wake bwana. Bonge la zawadi hilo.
Bonge moja la zawadi, yani bonge moja la zawadi, alafu sio fixed. Yule jamaa amenyoka. Si unajua wenzetu wenye rangi za uzurungi uzurungi, anaga kupinda pinda, amenyoka. Kwa hiyo tuombe heri, mtoto kaja na rehema zake. Kila mtoto anakuja na baraka zake.
Nashukuru sana Brother Juma.
Asante.